Mchezaji wa RB Leipzig Xavi Simons anawaniwa na klabu ya Arsenal pamoja na klabu ya Chelsea, zote ambazo zipo na makazi yao pale katika jiji la London nchini Uingereza. Na kwa upande wa Arsenal hawaonekani kupush kwa nguvu kubwa sana kumpata mchezaji huyu, na nafikiri ni kwa sababu tayari wameshapata saini za wachezaji kadhaa kama Nørgaard, Zubimendi katika eneo la katikati, lakini wapo pia mbioni kumfukuzia mchezaji Eberechi Eze wa Crystal Palace. Kwa hiyo huenda hiyo ikawa ni factor mojawapo ambayo inawafanya wasiwe wanapush kwa nguvu sana kumpata mchezaji huyu Xavi Simons. Lakini kwa upande wa Chelsea wao wanapush kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mchezaji huyu Xavi Simons kutoka pale katika klabu ya RB Leipzig, ikiwa wao tayari wameshaweza kuonyesha nia ya dhati na wana mpango wa kuachana na baadhi ya wachezaji wake kadhaa, hivyo wanamtizamia kama Xavi Simons kama kuja kuwa chaguo sahihi ambalo litaweza kufit mahitaji ya kikosi hicho cha wanadarajani wa pale katika jiji la London. Na Chelsea ipo kwenye mkakati wa kuachana na baadhi ya wachezaji wake kama kina Joao Felix, kuachana na mchezaji wake kama Christopher Nkunku pamoja na Nicolas Jackson. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wapo kwenye hatihati ya kuweza kuachwa na timu hii ya Chelsea. Na kwa upande wa RB Leipzig wao wapo kwenye mahitaji ama wanaonyesha interest ya kumhitaji mchezaji wa Chelsea Chukwuemeka. Kwa hiyo hii huenda ikarahisisha dili hili kwa upande wa Chelsea kuweza kumpata mchezaji huyu Xavi Simons, kwani mpaka sasa hivi tayari wameshaanza kuanza mazungumzo na bado tu hawajafikia kwenda kwenye makubaliano na timu moja kwa moja. Lakini mpaka sasa hivi Arsenal na Chelsea, mwenye nafasi kubwa kumpata Xavi Simons anaonekana kuwa ni Chelsea zaidi kuliko Arsenal. Lakini wakati hilo likiendelea, hatima ya mchezaji Marcus Rashford wa Manchester United mpaka sasa hivi imeshaweza kujulikana, na hiyo ni mara baada ya mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu ya Barcelona ya pale nchini Hispania kwa mkopo, ambapo Barcelona wameweza kumchukua mchezaji huyo kwa mkopo ambao una kipengele cha kumchukua moja kwa moja kama atawakosha na kufanya vizuri katika msimu ambao unaweza kufuata. Kwa hiyo Barcelona wameweka kipengele ambacho ana uwezo wa kumnunua Marcus Rashford kwa euro milioni 30, huku katika mkopo huu wa sasa hivi watakuwa wakimlipa mshahara wake wote kwa mwaka mzima ambao utakuwa ni euro milioni 14 katika kipindi chote ambacho atakuwa hapo katika timu hiyo ya Barcelona. Lakini katika timu ambayo Marcus Rashford anatoka ambayo ni Manchester United, kuna kundi kubwa la wachezaji ambao hawahitajiki na kocha na hata wameweza kuachwa katika pre-season ambao kocha hajaenda nao kwenye pre-season, na miongoni mwa wachezaji hao ni Sancho ambaye alikuwa kwa mkopo kule Chelsea na tayari ameweza kurejea pale katika viwanja vya Old Trafford. Lakini pia kuna mchezaji Garnacho ambaye naye hatima yake bado haijajulikana hapo Manchester United, huku yeye akiwa ametangaza kwamba anahitaji kama atapata timu basi iwe ni timu ambayo inacheza pale pale Premier League ili aweze kuendelea kubaki katika ligi ya Uingereza. Lakini mwingine ni Tyrell Malacia ambaye yeye kwa binafsi yake hajaenda na timu kwenye pre-season na kuna uwezekano mkubwa akaweza kuondoka klabuni hapo, kwani vilabu kadhaa vinamuhitaji. Huku mchezaji Antony ambaye alienda kwa mkopo kukipiga kule katika klabu ya Real Betis, yeye naye bado hatima yake haijajulikana na mwalimu ameweza kumuacha kama sio miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kuwajumuisha kwenye kikosi cha pre-season. Na ikumbukwe tu mpaka sasa hivi Manchester United imeweza kusajili wachezaji watatu peke yake, ambapo hapo unamzungumzia mchezaji Cunha, unamzungumzia mchezaji Rion pamoja na mchezaji Bryan Mbeumo ambaye ameweza kujiunga na timu hiyo mapema wiki hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wachezaji ni watatu ambao wameweza kujiunga na Man U, na tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea katika viunga hivyo vya Carrington pale nchini Uingereza.